Kuna kuupdate wala kukuletea information kunapita ndani ya nchi yetu nafasi ingine. Walungu moto imewaka tena. Kufatana na information yenye tuko nayo yenye imetoka Bukavu, wanasema M23 inatuma gari zenye ziko blindé mbili na majeshi ya mingi inapanda kule njo sai bazalendo na M23 bako napigana, manake masasi ni mingi sana. Sikia tu kadogo juu habapende tutumikishe vitu ya batu wala sauti ingine. Sikiliza basi vile njo vitu biko kule benzetu, maake biko masasi ya mingi sana, batu biko tu manyumba, maake ni vitu biko fo. Jua M23 inasema haitaki défaite kwa kuwa sasa hivi bamebanyang'anya jeep yabo na bamebapiga. Sasa banaona kama hata ile ni kazarao, lazima barudie balipishe kisasi. Njo sasa saa hii moto inawaka sana kule kotea Walungu, manake masasi ko mingi sana, batu bako tu mu manyumba. Bazalendo ya Lubero nabo kule bamewasha moto, manake vita imekuwa nguvu sana, bako napigana masasi ajabu kule kuteri, sijue kama ku chefferie de Baswagha, territoire ya Lubero, koma mingine mingine yenye banaita pale Muholo, vile Mabambi kule kuko vita, manake masasi iko nalia mingi sana. Lakini pia niko nasikia UPDF iko nasema inataka kufanya nini opération yabo kule, na munajua kama Uganda abataki donc kusikia habari ya bazalendo, so hatuyajua bitakuwa paske nawaza munajua kabisa Uganda na Rwanda habataki habari ya bazalendo, manake bo biko na baona saa ni tishio, donc bakisikia tu bazalendo kabisa bo kabisa bako na kwazika mbaya sana, bapende kusikia habari ya bazalendo. Sasa hatuyajua bitakuwa ye bale ba ADF, paske bazalendo njo biko nakuwa napigana na bale ba ADF masiku yote, na bazalendo bako na bapiga kweli kweli, bako na batwanga. Sasa hatujue hivi vitu vitakuwa ye vraiment. Nawaza gouvernement iko pale itaingilia kati, paske FARDC yo peke iko na appuyer bazalendo. FARDC pia tumetoka mkusikia Président Tshisekedi ye peke anasema ni bapatriotes, sio bacriminels. Nawaza hakutakuwa shida juu ya bazalendo. Naona mpasha ya bazalendo bako na tuma message Bukavu, banasema balikataza batu basiingie ku consultation ya Kabila. Njo bazalendo bako nasema ku page yabo, njo ile niko nabaonesha pale, lakini vitu habiko bien, image haiko mzuri. Banasema baliambia batu basiingie ku consultation ya Kabila. Kwa nini batu banaenda kwa ile consultation? Donc ni message ya bazalendo niko na tenter kubaonesha hapa ku page yabo haiitike, so habajue kwa, hatujue kwa nini banasema vile, mais banasema kwa nini batu balienda ku consultation ya Kabila. Donc hatuyajua kwa nini, tunachunga wakati bo peke batasema ni kwa nini, tutasikia. Kuko information yenye iko napita ku television Africa Network. Hii Africa Network njo matelevizio ya kabambi yenye napitishaka ma information zenyewe. Hizi matelevizio zingine za chini chini hazikuwake nazo. Banasema kama tuseme Rwanda inatengeneza système ya mupya ya diplomasia yake kuhusu hii shida ya Congo na Rwanda. Banasema kama kuko dialogue ya mupya yenye itakuwa, donc nouveau dialogue interafricaine. Hii dialogue interafricaine banasema kama Rwanda banaitengeneza, donc banasema ilikuwa préparation ya Président Kagame, banaitengeneza itakuwa dialogue interafricaine ya ba tuseme itakuwa grand meeting, itakuwa sijue kama niite kama sommet ya ba ancien président ya Afrique yenye itakuwa tuseme itakuwa financé par le Rwanda. Rwanda njo itafinancer parce que Rwanda njo yenyewe inaitengeneza. Donc balimuitisha nini ama baliongea na ancien président wa Nigeria yeye Obasanjo. Huyo Obasanjo njo iko nafanya madémarches gisi ya kufanya hii sommet ya dialogue interafricaine. Sasa kitu kenye mimi niko najiuliza, huyu baba tuseme interafricaine, donc kuko problème ya, donc jina ya sommet yenyewe banaita dialogue interafricaine régionale. Donc Obasanjo, jina ya hii sommet itakuwa sommet Obasanjo, itakuwa dialogue interafricaine régionale. Sasa kitu kenye mimi niko najiuliza, huyu baba haiko mwa hii région yetu ya Grands Lacs. Région yabo ni région ya mbali sana na sie batu ya Afrique de l'Ouest kule Afrique, sijue kama Australia kule, njo région yenye bo banakuwaka. Sijue sasa mutu wa Afrique Australia kule njo anataka kuya kukua tuseme kuorganiser dialogue ya région ingine. Donc ni vitu wenyewe sibielewe kidogo, sijue kama kuko mtu mwenyewe ateza kuwa iko na connaissance juu ya hii vitu, apime kutufasiria ni aye bitapita je, parce que selon dialogue yenyewe banasema bataparler problème ya Congo, manake dialogue iko organisé juu ya Congo. Hii dialogue iko organisé par Rwanda. Rwanda njo inamudéléguer ye ancien président wa Nigeria afanyishe dialogue interafricaine sous-régionale, tuseme région ya Grands Lacs, hizi mainchi za sijue kama Afrique de l'Est, Afrique Centrale, hii région ya Grands Lacs yote, ba ancien président batakutana na Kabila atakuwa pale. Maana yake hii kitu kunafanyika ni mchezo wa Kagame na Kabila, njo hii dialogue itakuwa inazungumzia habari za Kongo. Sasa banduku, batu benye banajua balisoma sana, pengine bana maîtriser hii bitu, bapime kutufasiria kwa hata ku commentaire hii dialogue yenye bataenda kuparler sur Congo itasaidia nini bakongole? Na toke kuelewa ni nguvu, mi nashindwa kuelewa, njo maana unaona mi nashindwa kusema, paske naona kwa ile Africa Network TV banafanya débat juu ya hii dialogue na banamutaya président Kabila iko ndani, donc na yeye iko mwanzilishi tuseme, maana yake inawezekana ni Rwanda na Kabila njo wenyewe biko napiganisha hii dialogue ikuwe ya ba ancien président, parce que Kabila naye akuwe ndani, bataparler sur le Congo. Sasa Congo inahusika kunini kwa hii madialogue yabo? Sijue kama problème za Congo, Rwanda yenyewe iko nafanya vita ku Congo. Rwanda njo sasa inakuwa iko natafuta sijue kama ni solution, kama ni vitu gani, wakati biko na États-Unis d'Amérique naambia Rwanda batoshe basoda yabo, banaacha kwanja affaire ya kutosha basoda yabo ndani ya Congo, banaanza kutengeneza masystèmes zingine za madialogue interafricaine sous régionale. So hatuyaelewa kama ni vitu gani njo venye biko naendelea. Sasa banasema njo maana Kabila iko na consulter, aliconsulter Nord Kivu, iko napenda ajue maidées ya batu, kisha akaconsulter sasa hivi iko na consulter batu mu Sud Kivu. C'est pourquoi iko na vifanya mbio mbio asikie mawazo ya batu après hii dialogue njo sasa tuseme après hii consultation yenye Kabila iko nafanya njo hii dialogue itakuwa tenir, sijue kama itakuwa ni kule kule ku Rwanda, njo bataita ba ancien président bote bakutane pale baanze kusema juu ya Congo. Maana yake yeye Kabila na Rwanda wanatengeneza sommet yabo yenye itaitwa Sommet Obasanjo, njo bataanza kuongea problème ya Congo. Sasa donc unaona kama ni théâtre juu tumeshuhudia sijui kama madialogue ya mingi, tumeona vya Angola havikutenir kitu, M23 imekuwa nakatala maconditions. Tumeona vya Nairobi havikutenir, M23 imekuwa nakatala maconditions. Sasa hii Sommet Obasanjo, dialogue interafricaine, njo yenyewe inataka ya kunini kusauver Congo. Tena musisahabu kama munakumbuka sijue kama discours ya Kabila yenye alifanyaka hapa sasa hivi, yenye alikuwa na condamner Tshisekedi, alisemaka il faut Tshisekedi adialogue na mainchi ingine ya Afrique, Tshisekedi ende adialogue na mainchi ingine ya Afrique. Sasa normalement ile dialogue hatuyaelewa, ile dialogue yenye Tshisekedi njo ataenda kudialoguer na mainchi ingine ya Afrique ni dialogue gani, ya namuna gani? Tshisekedi enda bapigie zile mainchi zingine magoti abalombe huruma wala ni nini? Kufatana na discours ya président, mutafute ile video musikie gisi alikuweko naongea.
Iko naonesha, alikuwa naonesha comme si Kongo iko na kosa moya, donc Tshisekedi na gouvernement yake bako na kosa moya yenye bashafanya ya nguvu sana, yenye inaomba bende balombe huruma mainchi zingine, mainchi jirani. Mutafute tu ile video muisikilize bien. Sasa wakati anasema vile, après pale njo akasema sasa ile sijui kama 12 points yake ya kupartager richesse équitablement na vingine vya mingi vyenyewe alisemaka. Sasa ile dialogue, kama munakumbuka dialogue yenyewe alisemaka mwele discours yake, na hii dialogue yenyewe Rwanda inaanza kumfinancer Obasanjo aifanye pale, mwe amuone kama kuko kitu, hamuone kama kuko kitu. Na njo maana munaona États-Unis balikokotea hii accord ikuwe signé mu niveau ya États-Unis, sababu ni hii vitu, na bakaambia Rwanda bakasigner accord de principe ya intégrité territoriale itakuwa pia mu accord juu sitabadanganya ko pays ya kukata inchi bafanye yabo inchi ya mupya, yeye Président Kabila akuwe président, inaonekana njo yenyewe bako napiganisha kwa ukweli, inaonekana njo biko napiganisha, sababu kuelewa vitu venye viko napita ni nguvu sana. Njia iko yenye mtu anaweza kusauver, njia ya kusauver problème ilikuwa sizani kama Président Kabila kule kwenye kwenda na hangaika hangaika kama njo kwenyewe ataweza kupata solution. Or solution iko wazi yenyewe anaweza kupitia mwa ile njia na solution inapatikana entre ye Tshisekedi, parce que balifia ni ma intérêt, kwa kuwa bali banyanganya mamines yabo njo balisirika. Hii vingine vyote wenye si basi vile tuko nashinda tunachambana, aba banakuwa ngambo ya Kabila na aba banakuwa ngambo ya gouvernement, ni bure. Ni juu sasa wanajua bakongole ni bijinga vinaitikaka kila kitu, njo maana bako, kwa kuwa bako na pesa, bako napenda bafanye kila kitu, banaona bikongomani vitaitika. Sasa hivi yeye Kabila kupitia batu yake balikuwa pia nasema dialogue ikuwe après accord, dialogue ikuwe, dialogue ingine ifanyike Kinshasa yenye bataita M23 ndani, ni batu yake njo biko nasema. Sasa hivi anatengeneza ingine dialogue yenye Rwanda iko na financer, manake mafranga anepana ku Rwanda, Rwanda ina financer dialogue yenye itakuwa dirigée na Obasanjo, yenye banaita Sommet Obasanjo ya ba ancien président ya tuseme ya Afrique, sijui Afrique Centrale, ya sijui ya région ya Grands Lacs tuseme. Sasa bale ba ancien président batatusaidia nini? Hii miaka yote vita inakuwa ndani ya Kongo, bale ba ancien président habaonake wala habasikiake. Tunajua kuko ba ancien président Kenya, kuko ba ancien président Tanzania, kuko ba ancien président sijue wapi. Sasa Rwanda haina ancien président. Sasa yeye anataka kuorganiser dialogue, madialogue itakuwa ngapi? Si bile si bakongole bile njo binye hatutaki tena, paske kufatana na mateso na shida zetu tulishapata, bile si habiingie kumasikio kabisa. Même hivi madialogue vya kuita ba M23 après kumassacrer batu baende Kinshasa kunini kufanya dialogue, kwa ukweli habituingie mu masikio. Lakini kitu kenye kinanifanya mimi kufurahi ni kuona vice ministre wa justice alisema hata ile dialogue ikuwe, batu ya kufungwa benye biko na makesi za mauaji batafungwa tu. Et d'ailleurs kwa kuwa dialogue itakuwa Kinshasa, pale pale njo kwenye batabakamatia. Kama bitakuwa vile bitakuwa mzuri, lakini sasa mi nawaza bikikuwa vile fujo itaingia tu juu batu benye balikuya kuma dialogue kuanza kubafunga tena itakuwa tena fujo. Sasa hatuyayua gisi vitu vitatembea, lakini leta ni leta tu, hakuna mtu mwenye yulu ya sheria. Tunayua kwa hii affaire bakufungwa batafungwa tu. Sie bakongole tuliisha choka maaffaires za aba. Donc gouvernement zetu sie Kongo inakuwaka tu ni mali ya bapoliticien, bo balisha shiba mafranga yabo bako na itupa juu ya kuorganiser mabitu ya madialogue juu bapatane tena baendeleshe kuiba. Sie huku mkubakia tabani tu mkuendelea kuteseka bile si hatubitaki tena. Tunangoya maaccords ya États-Unis kama Tshisekedi ataréussir kutembeza hii nchi, tuone gisi sie bitu bitakuwa. Sione kama hivi hapo venye bako naenda nafanya bitakuwa na amana, paske bujanja ya Rwanda njo hii. Rwanda banaendelea kutumikisha bujanja, baone kama bateza kuréussir mpaka pale habayaitika kama bitu bilisha changer. Njo maana uko unaona Rwanda habalale, bicho ko na luma, leo bafanye hii, kesho bafanye hii, leo bafanye hii, kesho bafanye hii, habaelewe, habaelewe, banapenda à tout prix baone kama bitawezekana tena bapate Kivu, parce que njo objectif.
Kumekuwa na maandamano ya mara nyingi.